Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na Mungu ametupa neema tuzidi kukuongoza katika njia itakayoweza kukusaidia. Leo tuna topic ya leo nasema hivi kwamba hakikisha watoto wako hawasikii haya wala kuyatenda, ni hatari sana kwa ajili ya kizazi chako. Maandiko yanasema kwamba Mungu ataachilia laana juu yako hadi kizazi cha nne kwa wale wasiomwamini. Kwa hiyo kuna vitu watoto wetu hatujui namna ya kuwatengeneza ili waje wawe watu tayari kwa ajili ya matumizi ya Mungu au kwa ajili ya ukuu hapa duniani. Maandiko yanasema kwamba ukisoma kitabu cha Isaya 54:13, maandiko yanasema na watoto wako nao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Lakini pia maandiko yanasema tuwalee watoto katika njia iwapasayo, nao hawatoiacha mpaka watakapokuwa wazee. Lakini pia maandiko yanasema tusiwanyime watoto mapigo, maana hawatokufa bali wataiacha yale makusudio yao yasiyofaa. Wengi leo watoto wameharibika, si kusema kwamba wangeharibika, ila ni sisi hatujajua misingi ipi ya kimungu inayoweza kumfanya mwanadamu awe salama kutoka kwenye uharibifu wa dunia. Dunia sasa inafundisha ushetani. Sasa watu wa Mungu tunahitaji tutoke usingizini, tuhakikishe tunapambana kwa ajili ya uzao wetu ili usije ukaharibiwa. Sasa kuna vitu usifanye. Cha kwanza, usihakikishe au usifanye matambiko kwa ajili ya watoto wako, kuwavalisha sijui mara bangili fulani za kichawi, mara hirizi, mara kuwapitisha kwenye moto, mara kuwazindika. Hayo yote unawaconnect na roho za mauti, unawaconnect na roho za maiti, kwa sababu Injili ndo inamfundisha Kristo aliye hai, lakini majini, mashetani, mapepo, mizimu, hizo ni roho zilizokufa ambazo hazina uhai. Unaona ni kama zinaishi, lakini zile zilishahukumiwa na ni roho chafu zitakazowapeleka watu kwenye mauti, kwenye uharibifu, kwenye mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha pili, hakikisha watoto wasisikilize au kuangalia miziki au video za vitu vichafu au vya kidunia. Akili zao, macho yao na fahamu zao lazima vilengwe zaidi kuhakikisha wanakula neno, wanasikiliza miziki sahihi ya maadili ya Injili, sio miziki hata ya Injili ambayo ni ya watu wanaojiuza, wanaoachilia miili yao, wanaofanya mambo ya ajabu, wanaoimba nyimbo za ajabu. Hapana, nyimbo zinazomtukuza Mungu ndo hizo waangalie tu na wasikilize. Lakini kitu cha tatu usichotakiwa kuhakikisha watoto wako wana exposiwa ni pale ambapo unajikuta wewe huwezi ukawalea watoto wako. Anapokuwa anakuwa, wewe unaenda kumtafuta labda ni house girl au unamtafuta shule, kwamba unamweka sasa ni baby school ambayo mtoto hajapata ufahamu wote, kwa hiyo analelewa na watu wengine. Jua kuna vitu atampachika. Wengine wale unaowapa watoto wako unakuta wengi ni wachawi, wengine ni washirikina, hususan wale ambao unakuta wanalea watoto. Asilimia kubwa shetani anachukua ufahamu wao na anawatawala, na muda mwingine shetani anaweka kwenye system ili wale wale ndo wanakuwa ni chanzo cha kuharibu watoto. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kutofanya ni kuacha kuwaombea watoto. Yaani usije ukaacha kuwaombea watoto wako. Mamilioni ya watu hawaombei watoto, wanaombea watu wengine. Hawana muda wa kuwawekea watoto wao mikono, hawana muda wa kuwa connect na Mungu, hawana muda wa kuwatolea sadaka, hawana muda wa kuwa. Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake sadaka. Tunaangalia vizuri sana, Yesu mwenyewe alipozaliwa alienda kukabidhiwa madhabahuni na kutolewa sadaka. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha usipovifanya baadaye utakuja kujuta. Lazima umkabidhi mtoto kwenye madhabahu ya Bwana, lakini madhabahu inayoaminika yenye nguvu ya Mungu. Maisha ya wanadamu wengi leo watoto wao wamewatelekeza kwa sababu misingi ya maisha ya watoto si mizuri. Lakini kitu cha nne, tusipende kuwaachia uhuru sana watoto bila kuwawekea Principle au kanuni za kufuata. Oh, wewe ulikuwa umeenda wapi? Unaenda wapi? Wewe nenda tu, nenda. Yaani lazima mtoto kabla ya kufikisha miaka 18 umonte, ujue mienendo yake, kwa sababu wapo marafiki wengi ambao wao ni wanafiki na watawashauri vitu vibaya sana. Kwa usipochunguza, ukawa tayari kufuatilia, ukawa tayari kujiridhisha mienendo ya watoto wako, wataharibiwa. Kuna watu leo wamewapeleka shule, leo wanaumia. Ndio maana sasa hivi kwa kizazi kilichopo nakuwa na shauri kama mtoto utaweza kumsomesha hata kama ni shule ya private, lakini awe ni day, anaweza kuja nyumbani kwako, kwa sababu wengi leo watoto wapo mashuleni, mashule ya boarding, lakini huko huko kuna mashoga huko huko. Sasa hivi watoto wanafundishwa mambo ya ajabu. Kwa ni wakati wako wa kutoka usingizini. Ni kweli unawaza shule nzuri kwa ajili ya mtoto wako, unampeleka boarding, mara anatoka ni shoga, mara anatoka ni mlawiti, mara anatoka ni msaganaji. Hayo ndiyo yanayoendelea sasa hivi mashuleni, hususan mashule haya ya jinsia moja, hata kama ni ya jinsia tofauti, lakini kwenye mabweni wanalala wanaume kwa wanaume, unakuta wanaanza kushikana, wanaanza kufanyana mambo ya ovyo, na mwisho wa mwisho ni mateso na kumkufuru Mungu. Maisha ya watoto wetu lazima tusimame tuwalinde. Mzazi wewe ni tiketi namba 1 kumlinda, kanisa ni tiketi namba 2, shule tiketi namba 3. Marafiki tusipokuwa makini nao watawapoteza watoto wetu, mashule yatawapoteza, watu wanaotuzunguka watapoteza, hata ndugu. Kwa hiyo thamani ya mtoto, wewe mzazi lazima uwe namba 1 na uweze kumfundisha kwenye misingi ya kumpenda Mungu na kukaa katika neno. Neno pekee ndio linaloweza kuwa ni taa ya miguu ya mtoto, linaweza kumuongoza na kumjaza Roho wa Mungu, kwa sababu asipopata neno, ina maana akisikiliza vitu au ushauri mwingine vitamjaza roho. Kila unachokisikiliza, unachokiangalia, unachokitazama hapa duniani, either kina kuinfluence negatively au positively, either kina kuconnect au kina kuunganisha kwa shetani au kinakuunganisha kwa Mungu, kwa sababu wewe ni hekalu linalosubiri kuabudu. Sasa kile unachokisikiliza utakiabudu. Je, ni cha kishetani au ni cha Mungu? Kwa hiyo jifunze kuandaa watoto wako na kuwalinda watoto wako na kuhakikisha usalama wa watoto wako kwa kulinda mazingira na kutengeneza mazingira rafiki ya uwepo wa Mungu ili wakuwe katika misingi inayompendeza Mungu. Nyosha mikono yako, au kama una watoto wawekee mikono, niwaombee sasa. Na kuna nguvu ya Mungu inashuka, na kama kuna roho chafu, mamlaka za giza zitaanguka. Na hakikisha unahakikisha unafundisha misingi, na Mungu anawapa neema sasa na akili na hekima ya kumpenda zaidi na kufundishwa naye, kama Isaya 54:13 inavyosema. Baba, nakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Mwenyezi Mungu Yesu, naomba watoto hawa uwafundishe wewe. Mtoto huyu ambaye amewekewa mikono, naomba umpe ufahamu, umpe maarifa, umpe busara, umtenge na marafiki wasio sahihi, umpende na mazingira sio sahihi na vitu visivyo sahihi. Achilia nguvu ya kupenda neno, kukujua, kukupenda na kuamini Bwana Yesu. Achilia neema ya vipawa, hekima, maarifa na nguvu ya kukutumikia wewe. Na achilia vipawa, na achilia karama 9 za Roho Mtakatifu, na achilia matunda 9, na achilia roho 7 za Mungu, na achilia nyota 7 za Yesu Kristo kwenye mkono wake, na achilia vazi la Yesu, mshipi wa Yesu Kristo, macho na miguu ya Yesu Kristo ambayo ni shaba iliyosuguliwa sana, ili kila unapokanyaga wewe mtoto, shetani aanguke. Watakao kuja kwa njia moja watoke kwa njia 7. Kila ushauri wa ovyo usiweze kufanikiwa juu ya maisha yako, na Mungu akufanye nabii wa mataifa kama alivyosema, kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukuumba alikutakasa, na amekufanya nabii wa mataifa kama kitabu cha Yeremia 1:5 inavyosema. Nami naachilia roho ya unabii juu yako wewe mtoto, na wazazi wako wote wakuwe katika maadili na misingi ya kukuongoza. Naachilia neema ya upendo, maelewano, furaha, mafanikio na watoto kustawi na kuwa nyota na kuwa watu wakuu duniani. Baada ya maombi hayo, mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Chukua hapo mafuta kama unayo na maji na yaombea, utampaka huyo mtoto, utamnywesha huyo mtoto, na kama hayo maji na mafuta ataenda nayo shuleni, it's okay, kwa sababu nguvu ya Mungu lazima itembee.
Watoto lazima watolewe kwenye vyama vya uchawi. Watoto lazima wawe salama. Watoto lazima wasiharibiwe na shetani mchafu anayeeneza uchafu sasa hivi kwenye vyombo vya habari, kwenye mafundisho ya kishetani, kwenye marafiki wasio sahihi, hata muda mwingine makanisani, hata muda mwingine mashuleni, hata muda mwingine kwenye vyombo, masoko na kila sehemu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya na mafuta yaliyoinuliwa. Yatumike kama ishara ya ukombozi kwa mtoto huyu na familia yake na wazazi wake wote. Baba, nakushukuru kwa sababu maji haya na mafuta haya ni ishara ya nguvu ya Mungu kutenda miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, ufungulivu, baraka, neema, kustawi, hekima na kuwa juu siku zote, kufanikiwa na kufanya mambo makubwa, kufanikiwa kimasomo na kimaisha, kimaadili na kimpango wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Maji, sikiliza, na mafuta umebeba nguvu ya ukombozi. Mtoto huyu amekombolewa Kristo. Umebeba nguvu ya maarifa, nguvu ya hekima na busara za Mungu. Mtoto huyu atakuwa na hekima, atakuwa kwa kima na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Atakuwa mkuu mbele za watu na kufanya mambo makubwa. Mafuta, maji, sikiliza, mmebeba nguvu, baraka, mafanikio, uweza, damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu, uweza na nguvu za Roho wa Mungu na malaika wa Bwana watamzingira mtoto huyu aingiapo na kutoka, na atalindwa na kufanikiwa maisha yake yote, na siku zote atakuwa kichwa na si mkia, atakuwa juu na sio chini, atabarikiwa ingiapo na tokapo, atafanya mambo makubwa kirahisi na kuwa nyota milele na milele. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa, mpake kwenye utosi wake, mpake kwenye kipaji chake cha uso mara tatu, mpake kwenye shingo lake, mpake kwenye kitovu chake, mpake kwenye nyayo zake. Natamka kwa jina la Baba na Mwana na Roho, kuanzia sasa huyu mtoto na mconnect na Yesu Kristo, na atapata maarifa ya mbinguni, na amejitenga na mambo yote ya dunia katika jina la Yesu, na amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu na utumishi wa Yesu Kristo. Baada ya maombi hayo, wewe amini, mtoto wako yuko salama, maisha yako yako salama, ndoa yako na familia yako iko salama. Chochote kilichokuwa kinahusika kimeshaanguka, na maji hayo mnyweshe, lakini pia atakuwa naoga, lakini pia utaweza kufulia hata nguo zake, na hakikisha unampa anaenda nayo shuleni, na maji hayo na mafuta atakuwa anapaka, anachanganya kwenye maji yake ya kunywa. Mungu azidi kuwapa neema, ulinzi, baraka na uweza. Shetani asiwe na mamlaka. Vyama vya kichawi vinavyowaweka watoto kwenye uharibifu visiwe na mamlaka. Mafundisho yasiyo sahihi yasiwe na mamlaka, na roho za ushoga na usaganaji visiwe na mamlaka katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, Mungu awape neema, Mungu awastawishe. Usiache kusapoti Injili iweze kuwafikia mamilioni ya watu, lakini pia usiache kupenda kusoma neno, kuwaombea watoto na kuwa connect na madhabahu haya. Tuma maombi 12 tunapokuwa tunaomba, Mungu atawatendea mambo makubwa na watoto wako watafaulu kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane na kuishi maisha ya sala, maombi na kumpendeza Mungu na maisha matakatifu. Nawapenda, Yesu anawapenda kupita kawaida. In Jesus name. Amen. Shalom.